Dakika 45 zimetosha kumshawishi kocha mkuu wa Simba Benchikha kumbakisha kiungo wake mshambuliaji Luis Miquissone katika timu hiyo. Luis alikuwepo katika orodha ya wachezaji wa timu hiyo watakaoachwa katika dirisha hili dogo lililofunguliwa Disemba 12 mwaka jana. Nyota huyo juzi akitokea benchi alionyesha kiwango bora alipovana dhidi ya Singida Fountain Gate waliofunga mabao 2-0, huku Luis akifunga moja kati ya hayo kwa shuti kali nje ya 18. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Benchikha amefurahishwa na mabadiliko ya kiwango cha kiungo huyo katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, huku akimpa nafasi ya kuongeza ubora wake katika michezo ijayo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa baada ya mchezo huo dhidi ya Singida Fountain Gate, kocha huyo alifanya kikao na nyota akimtaka kuongeza bidii ya mazoezi zaidi na kucheza kwa kufuata maelekezo yake. Aliongeza kuwa kiungo huyo amepewa muda huo kuongeza kiwango chake zaidi baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza, akimtaka kutumia Kombe la Mapinduzi kurejesha ubora wake. Na nukuu maneno yake: "Mipango ya Luis kuachwa katika dirisha hili dogo imeondolewa na haitakuwepo tena baada ya kufurahishwa na mabadiliko ya kiwango chake. Baada ya mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, kocha alizungumza na Luis mambo kadhaa, kati ya hayo kumtaka kutumia Kombe la Mapinduzi kurejesha kiwango chake ambacho alikuwa nacho awali. Kocha anaamini uwezo wa Luis, lakini kukaa nje ya uwanja kabla ya kusajiliwa Simba ndio kumeshusha kiwango chake. Hivyo ni muda kwake kurejesha mechi fitness yake Mapinduzi," alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumza hilo, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa Luis yupo na ataendelea kuwepo Simba. Hizo taarifa zilikuwa zinaendelea ni tetesi. Juzi alifunga bao zuri dhidi ya Singida Fountain Gate ambalo ninaamini huenda likawa bao bora la mashindano.